Get back! Get away from me! Help!
Karibu tena katika darasa letu pendwa la mambo ya asili, na leo tunaenda kuzungumzia ndoto ya kuota unakimbizwa na nyoka. Kama jinsi ambavyo tumeona katika klipu hii, unaota nyoka ulikuwa kama unamkaribia hivi, lakini ghafla unajikuta nyoka yule anaanza kukimbiza katika uelekeo ambao wewe upo. Sasa ndoto hizi zipo za aina nyingi. Kuna ile ambayo unakimbizwa na nyoka, inafika hatua nyoka yule anakung'ata, na mara baada ya kung'ata basi unahangaika kuweza kujitafutia tiba hadi unaamka upo katika hali hiyo. Lakini kuna ile nyoka anakukimbiza lakini hakupati hadi unaamka, yaani yuko nyuma na ukimbiza, wewe uko mbele, hadi unaamka nyoka yule anakuwa bado hajakupata. Lakini nyingine kuna ile ambayo unaota nyoka amekukimbiza na ikafika hatua akakuzingira, yani amekuzunguka mwili mzima, alafu kama anataka kukumeza hivi. Sasa wakati anakumeza na wewe ndio unastuka. Sasa aina hizi zote za ndoto mara nyingi huwa tunazitafsiri katika upande wa kiroho, kwa maana ya spiritual dreams. Mara nyingi zinaangukia huku na mara chache sana kuota ndoto hizi zikawa za kawaida. Kwa mfano kama mchana uliua nyoka au ulimuona nyoka sehemu fulani ukapata wasiwasi, ukapata uoga, basi ikitokea usiku umeota ndoto ya kukimbizwa na nyoka, hiyo tunaita ni psychological dream, ndoto ya kawaida tu, haina maana yoyote. Lakini kama mchana haujaota, haujamuona nyoka wala hujapata kashikashi yoyote ya mdudu huyo, alafu usiku ukaota ndoto ya namna hiyo, maana yake hiyo ni spiritual dream, ndoto ya kiroho, na ina maana yake. Maana yake ni nini? Ndoto ya kuota unakimbizwa na nyoka ina maana tatu. Kwanza, uadui. Kuna uadui ambao unatumwa kwako, na uadui huu unaweza ukakufikia au usikufikie kulingana na nguvu zako za kiimani ambazo uko nazo. Kwa hivyo kuna uadui. Uadui unaweza ukawa ni uchawi, unaweza ukawa ni vinuksi, unaweza vikawa vifungo, au yanaweza kawa tu maneno mabaya kukuharibia wewe, au kama ni kazini kwako pale, basi kuna matukio fulani yanatengenezwa kwa ajili ya kukuharibia. Ndio maana tunasema uadui. Lakini maana ya pili inaweza ikawa visasi, kisasi juu ya kitu fulani. Kwa mfano kama ulimfanyia kosa mke wako wa ndoa, natolea mfano, basi yeye kosa lile akakusamehe, lakini kumbe alikuwa ameliweka ndani ya moyo wake. Sasa anaenda kulipa kisasi na yeye aidha kutembea na mwanamume mwingine au katika vyovyote vile ambavyo anaweza kuufanya moyo wako ukaumia. Kwa hivyo ndoto za kukimbizwa na nyoka inaweza ikawa ni kisasi cha kitu fulani ambacho kitatokea katika maisha yako au umesha kifanya. Lakini maana ya tatu ya ndoto ya kukimbizwa na nyoka ni ishara ya kwamba utapata anguko fulani juu ya kile kizuri ambacho unakifuatilia. Kwa hiyo kama ulikuwa unaifuatilia kazi, unaweza ukajikuta kazi hiyo basi kuna changamoto fulani imetokea, ukaambiwa hebu subiri kwanza. Au kama ulikuwa unataka ufanye biashara fulani, unaweza ukajikuta biashara ile inaenda tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa unahitaji. Aidha kwa watu kuweka mikono yao au nyota zako tu zina changamoto, kwa hivyo biashara ile inakuwa haiendani na wewe. Kwa hivyo unapoota nyota hii, basi kwa wewe ambaye una imani yako, zidisha zaidi maombi, pengine ni visa au uadui unakuja juu yako. Kwa hivyo unapobezi katika ibada na kuwa mcha Mungu, kuishi katika misingi ya imani, basi unaweza ukajikuta unabadilisha huo uadui na kuwa hali ya kawaida. Kwa hivyo hii ndiyo maana halisi ya ndoto ya kuota unakimbizwa na nyoka.